Sunday Live.
She don't want a Gucci designer, but she do me something that I know. See my body like your wine, 'cause she do me something that I know. She want a Gucci designer, but she do me something that I know. Like your wine, 'cause she do me something that I know. Masoko, makopo, masoko, tupige kopo kwa mkopo. Masoko, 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 masoko. A DJ, DJ, Diselema, a D, a da, a Diselema, a DJ, Wamsela, Diselema, a DJ Mampo, po, Diselema, a DJ Mampo, po, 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 Selema, a DJ Mampo, po, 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 Selema.
She don't want a
Gucci designer,
but she do me something that I know.
That I know.
Liking your wine, 'cause she do me something that I know. She want a
Gucci designer,
but she do me something that I know.
That I know.
Liking your wine,
Like your wine, yeah.
I go solo so,
Time, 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 time. Sham, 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 yeah.
I go loco,
Time, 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 time.
Sham, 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 sham.
Masoko, makopo, masoko, tupige kopo kwa mkopo. Masoko, masoko, maso, masoko. A DJ, DJ, Diselema, a D, a D, a Diselema, a DJ, Wamsela, Diselema, a DJ, Kiza, Diselema, a DJ, Mampo, po, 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 Selema, a DJ, Mampo. Oh, yeah, yeah, yeah.
Kila Jumapili on your TV, Wasafi TV. This is Big Sunday Live. So right about now, performance tena nyingine kali. Right now on your TV, Wasafi TV. Are you guys ready for this? Yeah! Let's rock.
Big Sunday Live.
Hey, see, four. Ring, ring my bell. Who I don't kiss and tell. Who I don't know you well. Oh, so fine, what the hell? You know you my energy. You got that energy. Make me shame the enemies. You got that recipe. How do I breathe without your love? Your lollipop of sweet love. Oh, baby, let me rock your touch. It down, down your body, your body. Hennessy, she my Hennessy. Hennessy, she my Hennessy. Hennessy, she my Hennessy. Hey, see, whoa. So girl wanna make you solo. Money was and money coco. I see my baby wanna take it tombo. Hennessy. Whoa. Yeah, yeah.
Hennessy, she my Hennessy. Hennessy, she my Hennessy. Hennessy, she my Hennessy. Hennessy, she my Hennessy. One, six. Miguel, I wonder why is your body. The way you whine, now you kill a bad boy like this. Oh, one, 'cause your body daily. Now baby, you me party now. Your body give me shell. Your body give me quelle. Let me give you all my love, love. Let me give you all my time, time. Let me treat you like my own baby. Sit, let me give you all my money. Let me love you, love you, love you. Let me treat you like my own baby. 1, 2, 3. She my Hennessy, she my Hennessy. Hennessy, she my Hennessy. Hennessy, she my Hennessy. Hennessy, she my Hennessy. 'Cause she my Hennessy, she my Hennessy. Hennessy. Let me hear you say bad boy. Say bad boy. When I say Louis, you say bad boy. Louis, Louis. When I say bad boy, you say Louis. Bad boy. Bad boy. Yeah, yeah. What? Hey. What? Sweet. I believe in big cities like London, but I can see find no places like my own. Girls in these cities are so fine, yeah. But I can see find no places like my own. What is it? The joy, delicious, enjoy, delicious. Kitu mchongo masasita, eh, nani anabisha. I live in Chicago, but I think of my love. Families in Soweto, but I walk in Africa. Always on my mind. 1, 2, kama umelewa. Na hey, kona, hey, kona. Hey, mbona unache? Wote, si, wote, si, wote, si, hey. Hey, in Africa we live so good. In Africa we live so good. America na pita tu, America na pita tu. Come again, sing. London, London, London. Hey. Oh, you see London. London, London, London. Hey. Come again, see London. Hey, I got my people in Toronto. They come from Soweto. I got my lady in Morocco. Wamevalia the joy, the liquor, enjoy, delicious kitu mchongo masasita. Eh, nani anabisha? I live in Chicago, but I think of my lover. Family's in Soweto, but I Africa always on my mind. Always. 1, 2, kama umelewa, ay, kona, kona, say, kona, kata, kona, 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 eh, mbona unachelewa? Ay, boda, boda, eh, boda, panda boda, boda, boda. What, see? What, see, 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 come again. London, London, London. Hey, come again. See London. Oh, lo, lo. What? Oh, lo, lo. What's it? I wena. What is I wena? What? Six, six. Louis, we wanna party. What? She don't want a Gucci designer, but she do me something that I know. See my body like you wine, but she do me something that I know.
Gucci designer, 'cause she do me something that I know. Like your wine, 'cause she do me something that I know. Kiniacha mimi, penzi lako chumbani ma. Come again, sit. I go koloko, kiniacha mimi, penzi lako chumbani ma. What? What? DJ, DJ, D Selim, Adi, Adi, Adi Selim. A DJ, DJ, D Selema, A D, A D, A D Selema, A DJ one, Sela D Selema, A DJ one, D some D Selema, A DJ mom. What? What is it? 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 What? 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 Oh la la! What is it? Oh la la! Ay, ay wena. I go koloko, kiniacha mimi, I go solo, penzi lako. Jump, po, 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 selem. Hey, di bam, po, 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 selem. Adija hiyo, hiyo. What is it? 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 What? I see la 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 ya. I see la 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 la. I see go lo la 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 la. Po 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 po. Wala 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 wela di wele.
And this is how we do.
Man, you kill this one.
Eh bwana, bonge moja la show, bonge moja la show.
Man, you kill this one. Hatari sana.
Nifundishe steps kadhaa.
Salute, man.
Selema. Selema.
Sasa unaweza Ray, unaweza. Mwili pia.
Basi, basi.
Eh bana, I hope you guys mmependa sana show ya Louis, right?
Yeah.
So make some noise. You already know.
Wanasema kule South Africa, utini wena man, salute nzota man. Atakuwa amenielewa man.
Yeah, I mean, unjani mfethu?
Kunjani man. Yeah, mfetu.
Big Sunday Live. Big Sunday Live.
Yes, bana Louis, congratulations man.
Yeah.
Kwanza show kali sana, umeua sana. Audience ilikuwa na connect na wewe zile sing along nini.
Yeah, for real.
Toka imeanza ile choir version.
For real.
This is how we started by the way.
Yeah. Yeah.
Ukaja kwenye remix ya Hennessy, umekuja kona mpaka kwenye Selema ama piano version.
Yeah. Yeah.
Lovely audience are there na wameconnect na wewe.
Show kali sana, energy ya kizazi sana.
Shukran sana bro. Shukran sana.
You already know.
For real.
Nataka kwanza nisikie zile steps ambazo kwa unazicheza hapa. Of course kuna zingine ni familia tunazifahamu, lakini kwako wewe kuweza kuziweka katika ngoma zako na especially katika music video zako unazitumia sana na zinafanya poa sana.
Yeah. Yeah.
Inakuwa ni idea ambayo sometimes unakuja nayo au ni dancers wanakuja na hizo ideas?
Mi huwaga naamini kwenye teamwork kwa sababu ukiona dancers wangu na watu wengine ambao tunahusika kwenye timu nzima huwa tunapeana zile content mbalimbali.
Yeah.
This thing ina trend sasa hivi, this thing ina trend kipindi hichi, so tunachokifanya sisi tunachukua hiki, tunachukua kile, tunaweka kwa sababu unajua ni mziki.
Yeah. By the way, goma la Selema limefanya vizuri sana.
Yeah.
Nilipata report kutoka kwa washikaji wa South Africa, lakini report ya uhakika imetoka kwa Santos ambaye like 4 weeks ago alidondoka pande za South Africa, alienda kucheki game ya Simba, lakini pia akawa anaenda kila club za kule South Africa.
Yeah. Yes, say.
Everywhere alivyokuwa akienda alikuwa anakutana na Selema lina bust, lina benki chizi. Na unajua mziki kufika kule na kusikilizwa kwenye ma station ya kule, kwenye club za kule, that's not easy man.
No. Yeah.
Lakini ngoma yako ilikuwa inafanya poa sana. As an artist, unajisikiaje ngoma yako kupenya all over man?
Mi kama msanii naweza nikasema naomba tu nitumie Kiswahili sababu watu wengi, kwanza nivunje ule ukimya, watu wengi wanasema mimi sio Mtanzania, unajua ni Mnigeria. Kikubwa kabisa napenda kuwashukuru mashabiki. Unajua sio kitu kidogo.
As you said kwamba wakati unaanza game kwamba watu wengi, mimi personally wakati unatoa ile ngoma ya Kona nilijua mwamba kama sio Mtanzania.
Yeah.
Wanasemaga charity begins at home, right?
Yeah, for real. Yeah.
Na kwa upande wako uliona kama hakuna lack ya support ya Tanzania, yani kwamba you've been struggling a lot kuweza kukamata muziki wa Afrika, lakini ukianzia nyumbani we maybe ungekusupport zaidi.
Mimi nachokiamini kwenye mziki sio mpaka wote tuimbe Kiswahili ndio ili tueleweke. Unajua imesha ikaka ile dhana kwamba Watanzania wanasikia nyimbo za Kiswahili tu. Mpaka wote tuimbe Baibuda ndo tutoke. Unajua wabongo wenyewe ukiangalia watu wengi, kila mtu anamsikiza Wizkid, kila mtu anamsikiza Rema, watu wanamsikiza Chris Brown. Wengine hawaelewi hata kinachoimbwa. Kuna nyimbo, kuna msanii anaitwa Take, anaimba Kifaransa kitupu. Mimi bro simuelewi anachokiimba, lakini na vibe na ngoma zake. So mimi kwangu niliamini kwamba nikiimba vibe tofauti watu wata vibe na mimi. That's why nikatoa Hennessy, watu waka vibe nalo. Nikasema ngoja nijaribu kuimba Selema. Kuimba Selema nikaimba Kiswahili mwe ndani na Kiingereza fulani, watu wame vibe nalo. So mimi kwangu melodies, lugha sio kitu kikubwa sana. It's the way wewe unavo vibe na ngoma ya mtu fulani, unavo vibe na.
Okay, speaking about kuimba brands kubwa kama Hennessy, kama hiyo umetaja hapo Louis na vitu kama hivyo, focus yako ni nini? Kupata ubalozi, kuwa influencer, kwa sababu watu wengi wanakuwa na target hizo. Tumeona wakina Rick Ross wanaimbia nyimbo brand fulani. Kwa upande wako ndio iko hivyo?
Mimi kwangu ni very different kwa sababu hata nilivyokuwa naiandika Hennessy naitunga sikufikiria kwamba kuna hiyo aspect kwamba kuna brand fulani itasikia hii nyimbo itapenda kwa hiyo no. Mimi the way watu wanapenda kile kinywaji, the way watu wana vibe nacho, mimi nikaona kwa nini nisitungie nyimbo nikamfanya mtoto wa kike, kwa sababu tunajua watoto wa kike wengi sisi ni maua yetu. Kwa hiyo the way watu wanavyospend hela, mtu ukinywa kile kinywaji unajisikia kwamba yo nimekunywa leo. So nikasema ngoja niimbe Hennessy. It's an expensive song kama ilivyo expensive ile drink ilivyo. So for real.
Okay, tumeona wasanii wengi sasa hivi naona wametoka kwenye zile AKA za majina, sasa hivi wameenda kwenye upande wa wanyama. Nadhani hili swali nimekuwa naongea mara nyingi sana, ila leo acha nikuulize hapa live. Why sungura?
Unajua kila mtu anajiita majina yake. Watu wanatafuta wale wanyama ambao wako scary na nini, watu wanyama ambao wanakimbia, wanyama ambao wana characters fulani ambazo za kuogopesha. Sungura ukimwangalia ni mnyama fulani ambaye akikaa pale kila mtu anampenda. Yaani akikaa tu pale mbele unavutiwa naye. Hata kama hutaki kumshika, lakini ukimwangalia sungura ni ana akili kuliko maelezo.
Mjanja sana.
Target zake kwangu mimi siamini nguvu. That's why you see me sitembei na bodyguards. Mimi utaniona natembea na wanasheria watatu wanne.
Ala.
Oh.
Mtaona mimi natembea na watu ambao ukiwaona kimwili unaweza ukadharau, lakini kichwani wana nguvu zipo kichwani. So kwangu mimi the way hata ninavyotengeneza nyimbo zangu, the way ninavyo perform, the way ninavyofanya kila kitu changu, I use my brain first. So the way nilivyofanya ile TikTok ya kutoka Hennessy, Hennessy tukumbuke ni Afrobeat ambao mimi kwangu naita Afrobongo, sawa? Kuja kwenye amapiano na nikafanya mapiano of which imeenda almost Africa nzima.
Yeah. Yeah.
Yo, kwangu mimi hiyo TikTok niliyoifanya nikasema yo, TikTok mbona kama za sungura hizi bro.
Hatari sana.
Lakini wanasema sungura mjanja ananasa kwenye tundu bovu.
Yeah. Amna sungura anasagi amna.
Ala. Okay.
Alright, but again nikirudi chap chap katika mafanikio makubwa ambayo umeyapata less than a year, chini ya mwaka mmoja kwenye muziki wako katika platform kubwa duniani za muziki, Spotify na Apple Music, wewe unafanya poa sana.
Yeah. For real.
Na hii ni less than a year. Man, that's not a joke.
Yeah.
'Cause kama mwezi uliopita ulipata 3.3 million na hii ulikuwa unapata kwa wiki unapata plays 100,000, na hiyo ni katika Apple Music, lakini Shazam unapata 10K plus. That's amazing, man.
Yeah.
Numbers kama hizi kwako zinaongea nini?
Mimi nataka watu waelewe kitu kimoja kwamba kuona ile dhana kwamba YouTube ni noma sana. Unajua tupo flexible sana. Ukiangalia kuna msanii anaitwa Asake, sawa? Asake ana 3.3K subscribers 3,000, sawa? Lakini nenda kaangalia kwenye Spotify zake, anakimbiza vibaya sana. Wengi tuna ile dhana kwamba YouTube ni noma, YouTube ni noma. Ya ni noma na inaingiza mkwanja, lakini mimi ningependa tu trigger mind zetu kwamba kule Spotify ndo the real deal. Unajua tukija kwenye biashara ya muziki, Spotify, Apple Music bro.
Oh, yeah. That's where the real money is at.
That's just, yeah. Yeah, the real money is there, man.
Lakini pia umepiga platinum kwenye ngoma ya Selema South Africa.
Yeah.
And again hicho ni kitu kikubwa cause umeenda kupata plaque ya platinum in South Africa kwenye ngoma ambayo umeifanya wewe.
Yeah.
Na plaque kama hizi, chart kama hizi hatuzioni mara nyingi sana kwa wasanii wetu.
Yeah. Yeah.
Hiyo pia na yenyewe kwako inaongea nini?
Cha kwanza kabisa mimi nitarudi kule kule kwa mashabiki. Mimi sijui nani hapa amestream nyimbo yangu leo, sijui nani amesikiza Selema leo. Kwa leo kila mtu amesikiza Selema. Kuna wengine wameshazama hapa. So kwangu mimi ni step moja wapo, msanii kutoka Tanzania, kutoka Mbeya.
Yeah. Yeah.
Kuna watu walitoka Mbeya hapa jamani.
Yupo Amigeli.
Kwa hiyo
Anaelewa mama yake tena. Nipo.
watu walitoka Mbeya. So from Mbeya, Mbozi, tunazungumzia Mbozi bro.
Mbozi hatari hiyo.
Yeah, tunazungumzia Mbozi kijijini.
Ndio.
To the world.
Waelekeze za Mbozi inakuwa unaenda wapi? Tunduma. Ukiambia Tunduma ndo wanaelewa. Ukiambia Mbozi hawaelewi.
Wanaelewa. Watu walitoka Mbeya. Yo, my Mbeya people, let me hear you make some noise.
Yeah!
So watu wote wametoka Mbeya, I believe that, man.
Yeah.
Yeah.
Sawa, nataka pia nikuchukue mpaka June 2 on your IG Instagram. Uliweka picha fulani bovu sana, then ukaandika caption, "When they show me their true colors, I use them to paint a bigger picture."
Bigger picture. Yeah.
Yeah. Nashukuru unaikumbuka mpaka leo.
Yeah.
Ilitokana na nini? Cause mimi najaribu kuelewa tofauti.
Wote tunaamini hapa kwamba tuna marafiki, tuna ndugu, tuna watu ambao walituvunja moyo kwa kiasi fulani. Walituambia kwamba hatufiki sehemu. Kuna wapo ambao walituambia kwamba hata tusome vipi hatutofaulu. Kuna watu ambao walituambia hata tufanyeje kazi, there is no way you're gonna make it, man. So mimi hiyo ni kwangu walionionyesha kwamba yo, they hate whatever I'm doing. Siongei kwa mabaya, lakini naongea kama inspiration. Najua vijana wengi wanaangalia huko mtaani.
Yeah.
Najua wengi hapa kila mtu ana dream zake za kufika sehemu. Kuna madaktari, kuna nini, naona watu kibao. I see the futures ahead.
Oh yeah.
So niliambiwa sana hayo maneno. Baada ya kuambiwa hayo maneno, at the end of the day mimi stick to my point. Nikaamini kwamba yo, I'm gonna make it. Kitu cha kwanza ambacho niliambiwa ni kwamba uimbe Kiingereza utotoboa Tanzania.
Kabisa.
For real, for real.
They told you that.
For real, bado sijatoboa Tanzania. Lakini in less than a year nimepata vitu ambavyo watu wamevitafuta ndani ya miaka 10 for real.
Achievement cool.
Yeah.
Speaking about less than a year, na tumeona kwamba Selema is doing good right now, na tunafahamu kwamba uko na msanii DJ mkubwa Musa Keys. Connection hii hapo umeipata vipi? Na kwanza ndo una mwaka labda katika game.
Musa Keys alikuja Tanzania. Sasa huu ndo mkanda nawapa sasa. Unajua watu hawaelewi, imekuwaje kwaje?
Tupe.
Alikuja Tanzania akafanya collab na wasanii wa Kitanzania, of which alikuwa na project yake album.
Yeah.
Akamtafuta my brother DJ Jozi. Bwana bro, natafuta msanii ambaye ana different vibe, ana vibe kama hizi. Jozi akusita akamuonesha kuna watu noma. Sikiliza, akasikiliza Hennessy. Musa Keys nyimbo haijaisha akaniambia namtaka huyo mchizi. Ilikuwa saa 8 usiku.
Do.
Saa 8 usiku bro.
Right on the spot.
Mimi nikapigiwa simu. Mimi ni mtu ambaye ukinipigia simu kwanza silalagi, ukinipigia simu anytime napokea simu.
Oh yeah.
Jozi akaniambia bro, kuna 1 2 3 pull up. Nika pull up pale. Kufika pale alikuwa na play beat tu. Within a half an hour vibes zikatokea tu, Selema Selema tukaimba pale. Akaniambia bro, this is the hit song man.
The hit.
Oh yeah. Yale maneno yalikuja vipi?
Okay.
Mapopo, turuke kopo, da, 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 you know?
Kwa mkopo, madeni.
Though kwa mkopo. Yaani unamkopa nani tena kwenye vibes?
Nimesema masoko, makopo, turuke kopo.
Kwa mkopo hiyo soko. Namaanisha kwamba makopo ni manyimbo, unajua manyimbo fulani, ma video nini.
Oh yeah. Yeah. Mawe.
Masoko, makopo. Masoko tunajua wote ni market. Turuke kopo, turuke hayo mangoma. Kwa mkopo, yani kivyo vyote vile, kwa hela, kwa mkopo turuke.
Hata kwa kukopa
I like that, man.
Au sio?
Yeah.
Alafu mwisho wa siku tulitafute.
It's a whole vibe.
Alafu mwisho wa siku tulitafuta lile soko. Umeona? Ndio maana hiyo, yani kwamba tukisharuka yale makopo na that means tunatengeneza mangoma makali, alafu tunatafuta soko, tunauza, alafu nikisema hiyo soko kwamba soko hili hapa limekuja, yani kwamba mpunga huu hapa, unajua?
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi sana. Guys, once again, make some noise kwa Louis right now.
Yeah.
Yeah. But Louis hawezi kuondoka hivi hivi kwenye Big Sunday Live on Wasafi TV. Tunaenda kwenye challenge right now.
Definitely.
Au sio bana? Sababu jamaa si Mnyamwezi nini, anapoa kizazi, so tunaenda kwenye challenge ya basketball.
Neat.
Yeah. So we are back na tumerudi na this challenge ambayo tulikwambia Louis ataifanya right here kwenye Big Sunday Live Wasafi TV.
Oh yeah.
Inabidi ascore mara tatu. Akishindwa itabidi atuimbie taarab.
au bolingo.
Atatuimbia taarab, sawa?
Do. Sasa.
So inabidi utupigie tatu. Itasimama hapa kwenye huu mlogo huu.
Na
Okay, hapa kwenye huu hapa mstari huu. Au sio bana? Unatuchapia point tatu hapa za kizazi kabisa.
taarabu ipi unachagua kabisa?
Ukishindwa tuende kwenye taarab.
Taarabu ipi unachagua kabisa?
Nikipata mbili.
Unaimba taarabu?
Inabidi upige zote tatu.
Taarabu ipi unachagua kabisa?
Simple tu haya mambo.
Itakakuja kichwani.
Sasa Mnyamwezi anaweka kidole juu ndo tutaona leo hapa.
All right, let's go.
Let's go. Naheshimu kazi yangu, ndo inaniweka mjini, anayenilinda Mungu, na ndo maana najiamini. Kopa eh.
So amepata, si ndio eh?
Amepata wapi?
Amekosa.
Amekosa.
Naheshimu kazi yangu, ndo imeniweka mjini.
Tuanze.
Okay, ya kwanza hiyo.
Twende ya pili.
Hapa namuona kabisa.
Hiyo ndio ya kwanza hiyo. Haya, twende ya pili.
Maapple amepanda bei hoho.
Naheshimu kazi yangu, ndo inaniweka mjini, anayenilinda Mungu. Wewe taarabu mbili hiyo.
Oh yeah.
Uendelee au kubali kuimba taarabu mpaka kakosa pili.
Nitakusaidia.
Bado moja ya mwisho.
Inahusika taarabu, si ndio eh?
Yaani ilikuwa kidogo.
Tunaomba biti ya naheshimu kazi yangu, ndo inaniweka mjini.
Bana.
Hata hiyo.
Haya, twende kwa taarabu hapa.
Ay.
Taarabu gani ipo hapa?
Aha, bwana wao P.
Yaani Louis, haya mambo yalikuwa simple tu haya.
Twende.
Really?
For sure, for sure.
Twende kazi.
For real, for real.
For sure, man.
Amsha mashabiki.
For real, man.
Da, ito wanangu niimbe taarabu kweli.
Tena amsha mashabiki. Sogea hapa mbele, amsha imba nao. Naheshimu kazi.
Kuna mtu ana nini, ana dera hapo, aje apande juu pia amsaidie. Anapita pita toki vijora mnaita eh?
Kumepambazuka asubuhi na mapema, najitoa shuka na hisi tunazozana, kumbe nafsi moyo vina na sitaki moyo, mwili umekufa ganzi, maumivu.
Woza.
Inatosha jamani.
Guys, make some noise.
Yeah.
Anything unataka kuambia mafans out there, chochote kile cha kuambia mashabiki, any new project, kitu chochote kile.
Mimi napenda kusema kitu kimoja. Hennessy Remix ambayo umeisikia mara ya kwanza nimeweza kuintroduce hapa Big Sunday.
Yeah.
Hii remix nimeimba na Kidi, aliimba Shut Up and Bend Over kutoka Ghana.
Remix uko na Tiger, remix uko na Tiger.
Wow. Amazing, man.
Kidi, kuna Maud Elka, Songi Songi na mimi hapa nimemaliza pale mwisho.
Soge soge mama.
So hii nyimbo itapatikana katika digital platform zote from next week Jumatano.
Yeah.
So nimeamua kuja leo kuwapa a special gift, zawadi kwa mashabiki zangu. Napenda kusema kitu kimoja. Nipo kule jamani, Spotify na Apple Music. Mimi nipo sana kule.
Oh yeah.
Pia nipo YouTube pia.
I like.
Instagram napatikana at @IamLouis_ mwisho. Twitter I am Louis, Facebook I am Louis, kote ni I am Louis.
All right, cool. Bana, congratulations, man.
Yeah.
Unafanya poa sana. Guys, please Make some noise once again. Last time wakati Louis anasepa hapa, alafu tunakuja na surprise nyingine kali kwenye Big Sunday Live on your TV, Wasafi TV.
Yeah.
Nataka nimuoneshe Louis jinsi ambavyo vitu vinafanyika, au sio bana?
Ah, okay. Okay, twende.
MVP.
Wewe twende.
Akikosa mimi nikipata tunaweka bolingo hapo.
Alafu mnasakata.
Sawa, akate mauno yani ile.
Wacha wewe.
Ah, na mimi nikipata au ukikosa nitaweka challenge yangu. Utapiga deki stage.
Hapo sasa MVP tena.
Atapiga deki.
Twende. Ah, wacha wewe. Go Omi, go Omi, go Omi.
Omi, omi. Omi.
Ah!
Bolingo!
Tayarisha, tayarisha bolingo.
Ah, bado Louis. Louis ukikosa.
I'm the MVP, most valuable player.
Jojo, round ya mwisho, si ndio?
Draw, draw. Haya.
Haya Louis na wewe, round ya mwisho. Tayarisha bolingo hapo.
Yeah. Wewe bolingo la Fally Ipupa linanoga.
Ah, hatari ile.
Tumeshamaliza au?
Ah, bado.
Ala, zilikuwa zinakutinga.
Inama banapinda mgongo, tuone leo.
Okay.
Hamna wachezaji hapa.
Twende kwenye challenge. Au tunamaliza ya mwisho?
Hamna wachezaji hapa. Tumalize ya mwisho.
Ah ah. Toa bolingo.
Sasa ya mwisho mimi nitamfunika hii. Ya tatu wasikosi.
Kwa bolingo sawa, lete.
Yaani ya tatu wasikosi YLB.
Ya tatu akosi?
Ya tatu wasikosi.
Ya tatu sawa.
Wawekee kabisa baba.
Hilo. Wewe. Twende. Louis, let's do it.
I'm the MVP, most valuable player.
Na tayari imewekwa.
Make my own move.
Nini?
Call me the man.
Mimi naomba tu challenge ibaki ile ile ya bolingo. Mimi nadhani ibaki tu ile ile. Louis. Sungula. Twende kazi baba, twende kazi, twende twende twende.
Baby. Haya sasa.
We!
Oh, eya.
Louis, twende.
Louis leo kakamatwa leo.
Twende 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 twende.
Twende wewe, weka bolingo nimeshinda.
Liachie, Walobidi liachie.
Let's go.
Viuno.
Nadhani ya kizazi sana man, wish you all the best.
Louis. Oi, all the best bro.
Imekuwa poa sana, imekuwa fresh sana. Eh bana, leo tumekuwa na energy, tumekuwa na vibe kutoka kwa mkali wa Selema Louis, au sio guys? Make sure una support kila kitu ambacho mshikaji anakifanya, cause ana represent TZ.
Yeah.
Unaita Afro Bongo, right?
Afro Bongo baby.
Green City to the world, baby.
Kizazi sana, let's go.
Yeah.
Guys, tukirudi tunakuja na another surprise right now.
Big Sunday Live. Big Sunday Live.
Eh. Mm. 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 Ah. Nimemwita amekuja, mwana binadamu, chakula chake nyama. Wewe ni jini gani? Jini mbona anacheza mapiano? Umetoka South? Eh? Eh? India? We Kajol? Kigoma!
Kusema umetoka wapi? Umetoka wapi?
Niko tayari.
Muje pole pole jamani, kiti anaumia. Uje pole pole we bedui, kiti anaumia mama. Uje pole pole we makata, kiti anaumia. Basi semeni shida hiyo tuitatue, maana yuko ugenini, malizeni mumwachie. Twambie we jini gani? Jini gani umekuja unataka nini? Unataka nini? Twambie we jini gani? Jini gani umekuja shidako nini? Shidako nini?
Salam salam binadamu salam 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 binadamu salam. Kwanza sitaki nipigiwe kelele, midomo mwenye mji so lazima mnijue. Hapa sitoke nitake mwenyewe, tamlete polisi, mapadri na mashehe. Kwanza sitaki nipigiwe kelele, midomo mwenye mji so lazima mnijue. Hapa sitoke nitake mwenyewe, tamlete polisi, mapadri na mashehe. Sitaki shobo kujifanya unajua sana, we mbona unayapona, sitaki kuyasema. Sitaki shobo kujifanya unajua sana, unatamba na kigara katome mnongaraima.
Yani ya kwangu ila
Ndio yaseme ila wayahusiani.
zingatia nilivyokuambia.
Ya nilichokwambia kiti yuko ugenini.
Yani
Hata unitukane siwezi
kushindana na jini, mnapanda mnamzalilisha,
Mnapanda mnamdhalilisha, hatujui tatizo nini.
Tatizo kitiana tuchefua mpaka tumemchoka. Juzi tumezika mama lakini muda huu amekumbatiwa. Alafu kitiana kaumalaya mpaka kaleta vita. Kamchanganya maboko na bosi wake kajitoa.
Twambie we jini gani? Jini gani umekuja unataka nini? Unataka nini? Twambie we jini gani?
Jini gani umekuja yako nini?
Umekuja shidako nini?
Shida yako nini?
Salam salam binadamu salam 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 binadamu salam. Kama
Kama vipi inua moja moja, inua sijaona, inua moja moja, inua waonyeshe, inua moja moja, inua wakomeshe, inua moja moja, inua kwanza nasikia
Sondo, sondo, sondo,
kama unapiga msondo, kama unagonga msondo, msondo, we kwa mbali msondo, msondo.
Jamani niwaambie, niwaeleze, jamani niwaambie, niwaeleze, kama safari ya ulewi agiza dabo kiki. Wanangu, kama safari ya ulewi agiza keivanti.
Iso nasi bola bola ngeuza malage.
We basi wamekula sala bwana, hapa logeki mtu. Wamekula sala bwana, mimi wamekula sala bwana, hapa logeki mtu. Wamekula sala bwana, mimi nimeaga ule dada kama chesi, kama chesi wanangu, kama chesi, kama chesi sepetu, kama chesi, kama chesi mwanangu, kama chesi, kama chesi.
Kaa chini bwana. Kaa chini bwana.
Basi tuende piga mako, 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 piga mako, mako, mako. Basi nionyeshe uchizi, nionyeshe utaira, nionyeshe uchizi, nionyeshe unavyochezaga, nionyeshe uchizi, nionyeshe utaira, nionyeshe uchizi, nionyeshe sexy diva, divana.
Atia, tia, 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 tia. Wananitaga dola makabila ya mikindo msingeni. Wewe mzageni. Piga vinanda mwanangu. 1, 2, 3, wika.
Twende! Wewe, hey! Hey! Usampenda kaja, usampenda kaja, usampenda kaja, usampenda kaja. Piga kelele!
DJ YLB International.
Yes. Yeah. My name is Diva Divana, you know? Sexy Diva. Divana.
Yogache. Unatutambia kati shemeji yetu anatuambia unataka bia, wakikutoa auti unasinzia. Tulishabwaganaga lakini bado unaniongelea. Unagandaganda watu kama sirizi za kikolea. Hauna maajabu mama, hauna maajabu. Hauna maajabu baba, eh? Hauna maajabu. Hauna baba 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 baba, hauna maajabu. Hauna maajabu, eh? Hauna maajabu. Miuno mingi ukiwa klabu, ukirudi ndani. Dada wa mjini kutwa na danga unalala chini. Nawe jomba unapewa bure kufika magetoni. Noma sana bebe kaagiza kucheki mfukoni. Hauna maajabu mama, hauna maajabu. Hauna maajabu baba, eh? Hauna maajabu. Hauna baba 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 baba. Hauna maajabu. Hauna maajabu, eh? Hauna maajabu. Pisikali una nzuri ukigeuka nyuma. Una hela unashinda jimu kubeba mavyuma. Hauwezi kuposti bila filter cause unajijua. Wakikudosoa wanapita si wanakujua. Twende wote. Hauna maajabu mama, hauna maajabu. Hauna maajabu baba, eh? Hauna maajabu. Hauna baba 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 baba. Hauna maajabu. Hauna maajabu, eh? Hauna maajabu. Hauna maajabu. Asanteni sana.
Yeah!
Big Sunday Live. Big Sunday Live.
Piga kelele kwa Lulu Diva, yeah! And this is how we do, right?
Yes. Hivi ni jini gani hilo? Limekupata hilo. Jini alielewi kila kitu.
Jini hili jini hata sielewi kwa kweli. Mimi mwenyewe niko hapo katikati, lakini jini fulani inaonekana lina mambo mengi sana.
Lakini ni kweli baada ya kuzika mama muda mfupi unakumbatiwa? Maana jini lina mambo mengi ujue.
Hapana. Jini Mbeya. Kwanza jini Mbeya.
Kwa ni kweli yani tumezika mama juzi kwa sababu ni historia kweli.
Mbeya, tumezika mama juzi kweli, lakini kukumbatiwa sio.
Aha.
Haiko hivyo.
Ala, ile verse ya pili kweli.
Pia sio kweli.
Sasa imekujaje?
Ni sanaa tu ile tumeamua kutumia.
Ah, okay. Ila jini ni kama alikuwa anaenda kwenye ukweli lakini anarudi.
Yeah. Ni kama vile anaongea uongo ambao unafanana na kweli.
Ala.
Okay. Kama unakuja afu kama unakataa hivi.
Lakini in real life ishawahi kutokea.
Kama unakuja afu kama unakataa hivi wewe jini.
Nadhani iko umo lakini sio kiivo.
Okay.
Yeah.
In real life ishawahi kutokea, yani ushawahi kupandwa kama hivyo na jini nini, ishawahi kutokea in real life?
Kwa mwezi.
Lulu, mbona kama kweli?
Alafu kumbuka wewe wa Tanga. Tanga hiyo eh? Si ndio?
Ni kweli? Ilikuwaje?
Umesema?
Ilikuwaje yani kwa mara ya kwanza?
Jini. Sio kama hivi ilivyonipanda hapa.
No, yani tupe experience yako wewe.
Yaani ilikuwaje kwa mara ya kwanza in real life?
Sikumbuki.
Ila ni kweli ishaitokea? Awe Lulu, ilikuwaje? Yaani kilisababishwa nini mpaka ikatokea?
Sijui.
Kwa sababu wengine wanasemaga labda wakisikia labda harufu za udi, labda sijui akisikia nini ndio yanapanda. Wewe ilikuwa ni sababu gani?
Sikumbuki. Sikumbuki chochote.
Huwa ni mara kwa mara imekuwa inatokea hivyo?
No.
Oh yeah.
Yeah.
Sasa katika this record humu ndani ngoma yako hii ya Jini, kuna line umeiweka humu. Ni kama vile unapigia mstari, ni kweli ushawahi kudate na Rich Mavoko na ndio maana bosi wake ikatokea ilivyotokea, ikabidi Mavoko ajikatae. Lakini pia ni kama pia unaelezea situation ambayo iliwahi kutokea afu ikazima Insta, pia bosi wake naye uliwahi kudate naye. Since you're here, hii story ina ukweli kiasi gani? Because kipindi kile kilitokea ule ulikuwa unakataa, Mavoko alikuwa anakataa.
Issue za kudate pia na bosi wake who is Diamond ilionekana pia ilitokea kama kwenye party fulani hivi, I think ilikuwa ni RJ the DJ, then Diamond akaenda akaandika waraka fulani hivi kama akaizima hiyo story, lakini kwenye wimbo imejirudia tena.
Kuhusiana na story hizo na huu wimbo, kwanza huu wimbo kila nilichokiimba hakiendani na uhalisia wa maisha yangu. Umeona? Nilijaribu au tulijaribu kutumia sanaa. Watu wanapenda kusikia vile ambavyo wanataka wao. Na mara nyingi nimeona ni vitu ambavyo tayari vilishapita na waliongea, lakini hakuna uhalisia wowote wala ukweli wowote katika hivyo ya
Ndio maana vya ukweli kama vya kina Lavalava jini hajaviongea.
labda mwenzangu mimi sijui.
Ya ukweli vimefichwa.
Si ndio? Vya ukweli kama vya kina Lavalava jini hajaviongea.
Stories zimewekwa chini ya carpet.
Si ndio Lulu? Vya ukweli kama hivyo kina Lavalava jini hajataka kuvitia kwenye sanaa.
Sasa hapo nitakuwa sasa tumuulize jini sasa, labda nipande tena hapo.
Sasa si vya ukweli kwa sababu mwenzao vilikuwa vya uongo tu peke yake.
Mara nyingi wasanii wengi wa kike kwenye uandishi kidogo inakuwa utata, na tumeona umemshirikisha na Dulla Makabila. Ja, anahusika katika uandishi wote Dulla Makabila? Na why Dulla Makabila?
Yes. Yes, mara kwanza hii hapa nilikuwa nimeandika mwenyewe, akakuta idea yangu. Sasa nilikuwa napenda sana siku moja nije niimbe singeli. Naonaga vibe lake ni mtaani, ni muziki wa mtaani. Kwa hiyo nikamsikilizisha idea yangu, akaniambia lakini kwa nini usitumie hii? Kuna ni kitu cha tofauti hakijawahi kufanywa. Nikakisikiliza nikaona ni kitu kizuri. Kwa hiyo ameniandikia asilimia kubwa sana. Mimi ni baadhi ya maneno machache tu ndio ambayo nilikuwa nimeyaweka mimi. Na kwa nini Dulla Makabila? Kwa sababu Dulla anapenda uandishi wake, the way ana vichombezo vyake anavyoviweka, lakini pia ni mwanamuziki mzuri kwenye singeli. Wako wengi na maybe mbeleni naweza nikatumia nao, lakini kwa sasa hivi nikaona anaendana na hiki kitu. Yeah.
All right, nice step.
Kizazi sana. By the way, goma liko trending YouTube huko, na mara nyingi ngoma zikienda trending inaonekana ni kitu kizuri kwa wasanii, so hongera sana, au sio?
Yeah.
Yep.
Asante.
So that's right guys, we ain't done yet, bado tuko na Lulu Diva right now kwenye Big Sunday Live on your TV, Wasafi TV. So right about now, Lulu, tunaenda kwenye picture challenge.
Wow.
Tazama hapa big screen, alafu tupige mastori kwenye picture challenge, au sio bana? Yes. Hapa kuna Rich Mavoko na kule kuna Lavalava. Yupi ulimpenda sana kati ya hao?
Jamani. Hakukuwa na
Jibu ni moja tu hapo. Kuna Lavalava, Mavoko.
Yaani chagua mmoja hapo.
lava lava.
Lavalava na ulimpenda.
Wait, wait. Can I get love, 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 love? Yes. Si vya ukweli ndio maana.
All right, on to the next one, let's go. Sawa, huko kuna mwanaume ambaye anatoboa pua na kule kuna mwanaume ambaye anatoboa sikio. Ni mwanaume yupi wewe unampenda, wa kutoboa sikio au wa kutoboa pua?
Hamna. Hamna. Afadhali wa kutoboa sikio.
Oh yeah.
Sio pua.
YLB hapo nafasi hauna ndugu yangu, tayari umeshatoga.
Pua, jicho, mdomo.
Jicho, mdomo, hapo vigezo na masharti ndugu yangu umefeli. On to the next one.
Kings Music, WCB. Lebo gani ikitaka kufanya kazi na wewe utakuwa tayari, utadondoka wino?
Zote.
No, chagua moja.
Hapo ni moja tu mama yangu.
Ni moja tu.
Mimi hapo jamani ninachagua zote, sichagui moja. Wote natamani kufanya nao kazi.
Wasafi. Okay, kama katika asilimia ipi unaweza ukaipa asilimia kubwa zaidi kwenye 100?
Kusainiwa.
Kwenye nini?
Kwenye asilimia 100.
Wote wana 100%.
Hapo jibu ni moja mama yangu.
Basi ni uweni.
Ikitokea kufanya kolabo na msanii wa Wasafi na Kings Music, utafanya naye yupi?
Wote.
Pazito hapa.
Nimesema hivi kwenye hilo swali lenu ni uweni mkijisikia.
Mimi nadhani aje kiti kwanza.
Hapa nadhani
Mimi nadhani jini.
Jini aje kwanza.
jini alipande kwanza, ehe.
Ewa. So imetokea chance ya kolabo ya msanii ambaye yupo kati ya hizo lebo, utafanya na yupi?
Jamani. Mimi wote nimesema.
Hakuna mmoja.
Sasa ni mmoja.
Hamna mmoja, mimi ni wote. Basi sitofanya na wote ili tumalize shida.
Ah, no, mmoja.
Jamani sina.
Ikitokea kuto kufanya kolabo na msanii kati ya hizo lebo mbili, ni lebo ipi ambayo utafanya naye?
Hutofanya naye? Wote nitafanya nao.
Tunaomba jini apande jamani, jini bado bado.
Jini hapana.
Jini anataka nini?
Lifestyle ya lebo ipi unaipenda kati ya hizo mbili? Lifestyle yao, mikogo yao, mambo yao and stuff like that.
WCB.
Oh yeah. On to the next one, let's
You already know.
Uko unazunguka eh?
go. Zuchu, Nandy. Msanii yupi wa kike Unatamani kufanya naye collab?
Hatutaki kusikia wote sasa. Maana jini unamchosha.
Okay, let's go.
Sasa hapa nisemeje? Tunaweza tukaanza na moja afu mwingine akafuatia au?
Au tulipandisha jini?
Lulu Diva, twende, tunaanza na yupi kati yao?
Let's go.
Nitaanza na Nandy.
Oh yeah. All right, on to the next one, let's go. Jux Hemedi PhD. Nani unaweza kudate naye?
Ai.
Amna hapo.
Chagua mmoja.
Amna sasa. Labda kama kuna mwingine.
Wa kama kiti kakasirika.
Au wote tayari?
Amna sasa ambao naweza kudate naye katika hao.
Yaani kwamba hao wapo kwamba sio type yako au?
Ndio.
Hapana tu. Yaani ni kwamba hapana.
Kwa nini mbona hapana tu?
Ai.
Ai.
Nani unapenda rangi yake kati ya wawili?
Napenda rangi ya Jux, lakini haimaanishi kwamba PhD ni rangi mbaya. Lakini napendaga wanaume wa rangi hivi.
Ai.
Ila katika hao hayupo.
Anakuja eh?
Wa kufanya nini?
Anakuja eh?
Hayupo wa kufanya nini? Hayupo wa kufanya nini?
Hayupo?
Hayupo wa kufanya nini? Umesema kati yao hayupo.
Kama ambaye ni wa kudate naye.
Hayupo.
Wa kudate naye hayupo. Ila rangi unapenda ya?
Hayupo. Jux.
Nani unamkubali kwenye kutupia hapo kati ya Hemedi na Jux?
Jux.
Hemedi
On to the next one.
Mmeelewa eh?
siku hizi anasema wanamuita nani?
Nadhani mmeelewa rangi Jux, anautupia Jux. If you know, you know.
You know. Ai.
Ai, pole, huna maajabu.
Let's go on to the next one. So kuna Ray Kigosi, kuna JB. Tunafahamu wewe ni mwigizaji, right? Nani utakuwa uko tayari kufanya naye scene ya chumbani? Kwenye mic, let's go.
Hata vya kuna nini na nini kidogo kwa wepesi hapo rere. Au?
Hivi haraka haraka.
Ai, au tena. Kwa ni Ray.
Kina Ray jamani, tupo. Tupo.
Ngoja amalize Omi picture challenge.
All right.
Ninayo mimi moja.
On to the next one, let's go. Belle 9, Belle 9 na Barnaba. Mbona unashtuka? Easy yo. Nani alishawahi kuwa kweli mpenzi wako kwenye mic?
Ila Belle Nine alikuwaga crush wangu.
Ulikuwa una crush naye? Wewe ndio ulikuwa una crush naye?
Yeye ana crush na mimi.
Ah, okay.
Yeah.
Nani alishawahi kukutokea?
Bele jamani, una crush na wewe?
Amna kati ya wote.
Ah, Bele alikuwa na crush tu lakini
No, hajawahi.
Nani alishawahi kutoka naye out?
Wote.
Nani alishawahi kulala naye chumba kimoja?
Lulu wewe jamani.
Hamna hata mmoja.
Nani alishawahi kukulisha chakula?
Hamna hata mmoja.
Wewe Lulu, tutakupiga.
Nipigeni.
Nani alishawahi kukupigia video call?
Wote.
We.
Na wote washakuandikia nyimbo.
Wote.
Okay.
Lulu.
All right. On to the next one, let's go.
Ugomvi mwingine tena watu wananilia.
So we got Wema Sepetu Welusengo. Mwigizaji yupi wa kike unamkubali sana?
Wewe jamani usipoteze muda, ni Wema Sepetu.
On to the next one, let's go. So pale kuna peta, usio bana? Kuna paka na kuna mbwa. Nani unaweza ukalala naye chumbani usiku?
Kulala naye? Hata mbwa wangu nalala naye, mbwa.
Mbwa. Okay. Kizazi sana.
Wako anaitwa nani?
So that's it kwenye picture challenge.
Chip.
Picture challenge yangu ya mwisho. Omi Ray. Mtangazaji upi utatamani ya kufanyia interview?
Afanye?
Mtangazaji upi utatamani ya kufanyia interview?
Omi na.
Ray, Omi.
Basi sitaki kufanywa nao interview, naenda zangu.
Hapana, tutakupiga na ninawaita. Mtangazaji upi unamkubali zaidi kati yao? Leo ndo utajua hujui. Unajua kwenye ile time ambayo mshindi mmoja inabidi atoke. Naomba tumalize, tu relax.
Alright, jini lake
Biashara, on to the next one,
Lulu
halijapanda bado.
let's go.
tumalize. Lulu tumalize. Mtangazaji upi anakuvutia ukimwona?
Katika wawili.
Yeah. Lulu, tunaomba uchague tumalize tuende kwenye game.
Okay.
Katika hawa wawili yupi unampa 100%, mwingine unampa 0%?
Ami vipi umekomalia kitu? Twende kwenye game jamani, si ndio eh?
Yo.
Twende kwenye game jamani.
Sasa Lulu tu hapa. Okay, katika 10 ya 10, yupi unampa 10, yupi unampa 9?
Liliome.
Daniel.
Unajua ile time ya mashindano, unaona sasa inabidi mshiriki mmoja atoke. Ulikuwa unaona walivyokuwa wamekaa?
Yo, time your game right now. Au sio?
Oh yeah.
Yes. You already know. Let's go. Hatujamalizana bado na Lulu Diva right now. So tukirudi tunakuja kucheza game moja kali sana ya kizazi sana right here on your TV, Wasafi TV.
Yes.
Let's go.
So yes, we are back right now na tumerudi kwa ajili ya game kama ambavyo tuliwaambia. So game hii hapa itamuhusisha Lulu Diva pamoja na moja kati ya shabiki ambaye Lulu atatamani kufanya naye hii game. Sitaki nimchagulie. So Lulu, chagua shabiki ambaye utapiga naye hii game. Na hii game bana, kuna vitu tumevipanga hapa mbele. Hizi ni zile ringi, eh? Ehe. So utashika moja na shabiki yako atashika moja. Utarusha kwenye moja kati ya vitu ambavyo viko hapa. So ukipatia, ukilenga, basi umeshinda. Ukikosea utarapu hapa. Umenielewa? Haya, Lulu, twende kazi. Tutafute mtu wa kuweza kupiga naye game.
Waona wanavyojiseti. Anyway,
So tupate shabiki mmoja wa kiume chap chap kwa sababu Lulu wa kike. Mambo vipi? Unaitwa nani?
Jonijo.
Yo, he. Eh?
Jonijo.
Okay, sawa. So hapa hii ndio itakuwa line yetu. Utalenga kwenye kitu chochote kati ya hivi ambavyo viko hapa mbele. So ukipata utaondoka na kile ambacho umeshinda. Ukikosa utamsaidia Lulu kurap hapa. Ulifiki bure. Twende kazi. Diva. Twende. Tasaidiana, mtachagua sijui ya mavoko. Twende. Maliza kwanza. Uko kwenye mstari? Wow! Hey! Amekukomboa, shukuru Mungu. Ngerapu naye hapa. So yes, Diva Divana. Diva bana amelenga kwenye clips. Sasa sijui unachukua wewe au unampa shabiki yako? Shabiki umepewa clips bwana. Hello, hello. Hey, hey. So game yetu bado inaendelea, bado inaendelea. So na wao mashabiki mwingine wa kike wawili. Chap chap. Mashabiki wengine wawili wa kike haraka haraka. Wawili, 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 wawili. Wawili. Okay. Sasa tuchukue zile ring. Unapenda? Haya, twende haraka haraka. Yeah, kwa chochote kile. Huyu alisema anapenda kulenga. Haya, twende. No, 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 ndio ulivyosema. Au unataka nikupe mic uyazungumze yale uliyosema? Haya, twende kazi. Na bado umeshindwa kulenga. Asanteni kwa kushiriki. So Lulu, chochote ambacho unacho cha kushare kwa ajili ya mashabiki wako ambao wanatazama Big Sunday Live right now.
Asanteni sana jamani, asante Wasafi, asante timu nzima ya Big Sunday Live.
Yeah.
You guys mnanisupport kila siku napotoa kazi zangu, Mungu awabariki. Naomba mashabiki zangu msiache kuendelea kunisupporti, kuangalia video yangu pale mjini YouTube. Tunaweza tukafika hata moja mwenzangu. Saizi tuko tatu. Kwa hiyo naomba sana support yenu kwenye Instagram natumia Lulu Diva TZ, Twitter Lulu Diva, nimekuwekea link kwenye bio, unaibonyeza na kupeka moja kwa moja YouTube. Nawapenda sana, msiache kunipigia kura kwenye Zikoma Awards.
Oh yeah.
Hapo umeongea sauti moja ya upole.
Hongera sana by the way kwa nominated, au sio bana?
Okay.
Asante.
Ushindi ni mwingi, we show the best. Au sio guys, please make some noise wakati Lulu Diva anaenda zake kupumzika right now.
Oh yes.
Yeah, bana, show bado linaendelea la kinyama la kizazi kama kawa, live on your TV, Wasafi TV.
Do not forget guys, tuko na Infinix, moja kati ya simu kali sana ya kijanja sana. Hii simu nishakwambia sifa zake nyingi. Kwanza balozi wake ni Zuchu, I told you that. Lakini hii simu ina mambo mengi mazuri humu ndani, au sio bana? Kwa wale wajanja ambao mnapenda kujipiga yale maselfie, au sio? Wale wajanja ambao mnapenda kurecord videos kali, kufanya zile snaps and stuff like that, you need this one man. Hii inaitwa Infinix Note 12 VIP. Hii hapa simu bana ina uwezo wa kukaa na charge kwa muda mrefu sana, kwa sababu najua unapenda kuwa na simu ambayo ukitoka out kama hivi uko zako kwenye Big Sunday Live, ukitoka hapo unajiacha sehemu, unahitaji simu iweze kuwa na uwezo ile betri isiweze kukata, kwa sababu unataka kupiga mapicha ama video and stuff like that. Lakini kamera ndo kila kitu. Hauwezi kwenda out alafu picha unapiga kama zina ukungu hivi, kama kiwingu, elewi. Kwa unahitaji kamera moja kali sana. Hii simu sasa uwezo wake wa kamera ni megapixels 108, lakini hii simu pia ina storage ya 256. Kwa hiyo kama unaweka mapicha ama videos haijai haraka, right? Na RAM yake ni RAM ambayo inaifanya hii simu kuweza kufanya kazi haraka. Ina RAM GB 8, unaweza uka extend mpaka GB 13, inajaa kwa dakika 17 tu. So una haja ya kukaa muda mrefu kichizi, unaisikilizia hii hapa simu. Hell na processor yake ni G96 gaming processor. Go get yours Infinix Note 12 VIP. Zinapatikana sasa hivi Tanzania nzima, kwa Dar es Salaam, pita pale Mlimani City na maeneo kibao, unaweza ukaenda ukazipata hizi, au nenda katika hiyo favorite store kuipata hii hapa simu Tanzania nzima.
Oh yes. Oh yes. Speaking about camera, speaking about kujisnap katika simu kali kama hii hapa, tunafahamu siku zote bwana, huwezi kwenda mjini, huwezi kujisnap kama haujatupia, kama haujapendeza, kama Adeleke mtoto wa Masaki. Na sehemu moja tu ya kuweza kung'aa ni wapi? Vunja Bei Store. Siwasikii wapi? Ndio maana ikaitwa Vunja Bei kwa sababu kila kitu pale bei yake ni poa kabisa. Kuanzia raba unazipata kwa shilingi 20,000, kuna boxer, kuna t-shirt ambazo zinaanza kuanzia shilingi 10,000 na kuendelea. Zile jeans zetu za kijanja, michano na vitu kama hivyo unazipata kwa shilingi 19,000 na kuendelea. Lakini kumbuka pia kuna hoods, kuna coats kali kama hizi hapa. So pita pale Vunja Bei ukiwa mjanja kabisa, and then tokelezea, pendeza kwa bei poa kabisa.
Big Sunday Live. Big Sunday Live.
Elfu 50 stoki bila ya mkwanja, weka mpunga chini, na kwa kuwa virusi ni vingi na baki karantini. Biti lina bounce kama nini na nalitupia bounce kama 80. Shule nimesomea Temeke Mkoloshini, sasa mnaojifanya majini mijini la majini, na full time waga nimenoga, na ndo kisa wanga wanataka kuniroga. Klabu waga naibukaga mara moja moja, nikijifungia waga na kulaga mboga mboga. Rapa kama mimi haupati, sitambi na kupotea ka J Martin. Kufika hapa nahitajika kismati, siwezi kukunyenyekea bro, kiss my thing. Uhuni soko vuta vindo, uhuni ni kuchakarika na masongo mbingo. Nashukuru Mungu na kimbizana kupata bingo, bila kusahau wale sila sio mbaguzi. Naona nikilegeza watajipa maamuzi. Sasa sio jina tu mpaka uso nawekewa. Mi waga na akili za mchana, mi waga bizi kukimbizana.
So nikisikia fulani kanchana, nendaga tukula bata na Sniper Montana. Straight up, niko mbele nimetangulia, gang langu lipo nyuma linafuata mkia. Tafuta pesa sipozingatia, madogo utawaita kaka na utawamkia. Kitaja marapa wanu wakali mi wa kwanza, wao wenyewe wananiwaza. Vina kama Faridi Kubanza, ndo maana nadondosha mawe juu ya mawe. Watakubali bila ubishi, demu unayempenda ndo anipika bila ubishi. Ukikutwa na mke wa mtu bila ubishi, utachagua upigwe kavu, ona vilainishi. Walizani nayofuata na haribu kila session ya moto waga siko safe. Whozu ndo anakula tunda la zabibu, lakini too much money the Freddy vunja bei. So na wadabisha na kisha najisafisha kabisa, napanda juu kimaisha na wakalisha kalisha, datisha datisha, mjengo pangisha, wakishuka bei yangu napandisha pandisha, so napandisha pandisha down, chana kwa madharau, flow zina maunyama, mekapandisha sound, vyuma vimeumana, anapandisha ground, na napandisha gown, shamba katiba tam Zamzam bebe, roti mitwambia utamu Vanessa Mdede, tuma na ya kutolea unaifahamu zege, hauna kitu ila kuto kucha unaika. Wanatamani kujua na waza nini, wanatamani kujua nitachuja lini, wanatamani kujua kuzidi mimi niko mbali sana ulipo, sikumbuki nilikuwa lini. Hata habari zao kwangu sio habari hata kidogo. Hatuna nyumba sawa ndo tusivimbe na mikoko. Ukwepo kati nazisaka so staki shobo, maswala ya kiwaki na yapa majibu ya give me a break, nipe nafasi. Sharia da, nipo kwa fasi. Tupo na shpapi, tupo na nyasi, tunawezi gwekwa mitungi na maana kichaa kikinipanda kichana, waletea ukichaa movie na mapicha picha, vurugu kila kukicha. Kwa hiyo kama vita ni vita, mbwangu huwezi kunitisha, na kifika na kalisha kaja sana Insta, nilipofika mimi amfiki, na mkifika na wakaba kama umtiti. Nini mtanidanganya, nimepitia mikiki na dunia ndio imenifundisha maisha na mziki. Ukipata watu hawatopenda, wanataka ufeli kila siku ndo watapenda, wanataka ukose kila siku zinapokuwa kiwezekana uwe chizi kabisa utokwe na You can't believe and I believe. Shpapi nyingi zinanikufa na sifagilii. Wanataka penzi, wanataka pesa, wanataka family. Na mabisha bisha kukimbizana. It's how we live. Yeah, kwenye nyaraka kuna mamlaka na kila kwenye mazoea. Nimewakimbiza 2019 mpaka hivi sasa. And for the record, the clown is mine, not the best rapper. We out here. 104 gang gang. Paul Mecca. Petty Money Rasta. 77 Dash. Man, I just wanna get him paid, boy. Hanging with him like a mother playboy. Kitaka pesangu ain't nothing can't say, boy. Tagila wanangu mapanga TMK, boy. Got on my way, boy. Vamoose, sasa hivi sina story na watoto. Mashavu ya international na yavuta kuja loko. Ndo maana nikacha kuhang na wana goroko. Na kuaga low key ila sasa my nigga. Wanatujua, we taking over street rockers. Na flow mature, so na kujuza mimi ni mbaya na najua. Try to put a trigger on my chest and God check it for. Go tell yo, I'm bad. This is my designer, your niggas are copying swag. J's on my feet, my nigga, I want it tax. Nakilisha bongo kitu sote beba. Puta dawa yako pini, unanifananishaje mimi na watoto wa mjini? Wakijipanga tunapangua tukwani, tunakata wanaojiita pini la chini kwa chini utajua. Pizza tuna count paper, Blackstone ala anajichoma kwenye white paper. Tukikutanaga ana kwa ana unani, hata hivyo haunishtui hata kidogo, sorry sepa. Bahati mnazo la mmezikalia, mimi ndo kiwanda ukinidisi umeharibu karia. Baadaye tukiwa juu ya jeep tunawachungulia, tutakuwa na neno kubwa zaidi. Sikilizia voko, sikilizia mziki wa Dick Sound kwenye mkoko, sikilizia mziki wangu unavyopendwa na watoto, au sikilizia navyowapelekea. Haya, pesa zinatufata, pisi zinatutaka, chuki zina mipaka, milango ishafunguka, noti tunazipata, kupata sharuwe tufanye tukuite mkaka. Nakilisha da toka enzi za Saigon, oi oi ebeneda, nikitema sumu wanatema mata, hata kama una mimba miso baba ya mtoto atakayemzaa. Mimi ndo nembo ya mtaa, you know wagiri, marapo wako wakiniona wanabanwa na kuchana na chana toki niamsha, narudisha enza Lil Wayne.
Speaking of this harsh, since mimi ni mbuzi mdote na kula nyasi, tabia pia za mbuzi mdote na kula bati, sio na kuchukia ni vile na kuona trash, ni takataka. Ni vitu vingi tu, ila imani sikupendi. 1 2 3, let's go. Kichwa kina vitu vingi, ila imani sikupendi. Sitabiliki, siambiliki, ila imani sikupendi. Hey, shoga zako hey, wana tabia za kishenzi, wananipakazia maushenzi, ila imani sikupendi. Kichwa kina vitu vingi hey, ila imani sikupendi. Isabiliki, siambiliki, ila imani sikupendi. Shoga zako hey, wana tabia za kishenzi, wananipakazia maushenzi, ila imani sikupendi. Natoka nyumbani kwenda kutafuta ili nyumbani tusile dagaa. Muda ni mchache, mambo ni mengi, sitaki mtoto ulale na njaa. Pilika pilika tunapikika na sote kitoto balaa balaa, na sio wengine sio wakishua vyema kwenda kupigana na mtaa. So penya penya kama pikipiki, leta baga na vichips chips na tukukukuku koni pipi pipi na matunda tunda ndizi na vijiti vipi. Kila ninachofanya unakijua, nitakuchiti vipi? Shoga zako wanaojifanya unipendi, hao ndio ambao wanaozimia mziki na siwapi nafasi. Na waliabati mademu wengine wa nini kujifanya mswati. Ndio maana sengine natoka nyumbani na sasa kupiga mswaki, na muda mwingine stoi hata kodi ya meza natoka kibati. Hapo nashindia mandazi, ila nikirudi ni party. Wengine wanasema nawataka ila wao ndo wamejaa kwenye DM na wala wachezei bro, ila najifanya OCM. Wajuzi ya kwamba siwezi kujigawa moyo wangu kukua kuambie. Mimi ni wa kwako kuambie, wewe ni wa kwangu na kiboko. Kichwa kina vitu vingi, sitabiliki, siambiliki. Hey, shoga zako wana tabia za kishenzi, wananipakazia maushenzi, ila imani sikupendi wote. Kichwa kina vitu vingi, sitabiliki, siambiliki. Hey, shoga zako hey, wana tabia za kishenzi hii, wananipakazia maushenzi bao, ila imani sikupendi. Hey, kukupoteza wewe siwezi kubali. Kitu kingine nachokipenda unanikubali, alafu mwenyewe unajikubali. Sasa tuna kitu nitafika mbali, takupeleka kwa mama kone, nimepata mwali. Sasa muda mwingine kichwa kinapata moto, maana hata ukitazama simu haziti, so inabidi mpanguse chat pesa kwenda kuzitafuta kibishi. Nitajua mbivu, nitajua mbichi, nawe na kujua unavyopenda nywele pochi out kila wiki. Sasa kwa kipato gani cha mziki? Maneno ya kosi ya puze mpaka wakono na nyodo na misikwachi chini ya mpela nimokota dodo action nyingi maneno kidogo masikio yataki tena kusikiza zogo bizi kama tuna katagogo.
Ndoto haziwezi kutimia kama mwendo ni mdogo.
Walikuja wenye magari na nyumba na wakukupata, sasa inabidi mpambane kukupa chochote utakachokitaka. iPhone sijui nini vitakataka, nilete chochote utakachokitaka. Ndio maana nakwenda mchaka, libebe kitaka bebe na pata. Wengine wanasema nataka ila wao ndio wamejaa kwenye DM na wala wachezei bro, ila najifanya OCM. Wajuzi ya kwamba siwezi kujigawa moyo wangu kukua kuambie. Mimi ni wa kwako kuambie, wewe ni wa kwangu wote. Kichwa kina vitu vingi, sitabiliki, siambiliki. Nani shoga? Wana tabia za kishenzi, wananipakazia maushenzi, ila imani sikupendi. Kichwa kina vitu vingi, ila imani sikupendi. Sitabiliki, siambiliki, ila imani sikupendi. Shoga zako wana tabia za kishenzi, wananipakazia maushenzi, ila imani sikupendi. Nini kichwa kina vitu vingi,
Ila imani sikupendi.
sitabiliki, siambiliki.
Ila imani sikupendi.
Hey, shoga
Yeah.
Ha?
Wana tabia za kishenzi.
wana tabia za kishenzi, wananipakazia maushenzi, ila imani sikupendi. Kichwa kina vitu vingi hey.
Yeah.
Ila iliki siambiliki. Hey, shoga zako wana tabia za kishenzi, wananipakazia maushenzi hey, ila imani sikupendi.
Yeah.
Big Sunday Live. Big Sunday Live.
Mbuzi Young Lunya kwenye Big Sunday Live ya kizazi sana.
Yes sir. Oh my.
Hatari sana, man.
All right.
You killed the show, man, kama kawa. Actually, you stole the show.
Yeah.
Yeah, man.
Yeah, sure.
Nataka kwanza tuanzie pale pale ambapo mwaka umeanza, unajua 2022 na sasa hivi tuko mwezi wa 6, lakini it's like kama vile ni vitu vimeenda mbio haraka sana. This year umepata awards kwenye tuzo za Bongo. If that is not enough, umeenda tena umesign management deal Rockstar na umesign kwenye label kubwa Sony Music Africa.
Yeah. Yeah.
Yaani ndani ya muda mfupi sana vitu vimehappen.
Yeah.
Hii ni kama vile mwaka umeanza na blessing. Kwako inaongea nini kwenye mziki wako, kwenye career yako?
Kwa upande wangu sioni kama ni muda mfupi. Inaonekana muda mfupi nje kwa macho ya nje ya kuangalia kawaida, lakini kwa upande wangu sio kitu cha muda mfupi. Ni kitu ambacho kimenitoa machozi, jasho, damu, umeona? Nimelia sana, unajua.
It's a real struggle.
Yeah. Kwa hiyo yani picha ya nje tu mtu anaweza kaona tu, it was just like that, lakini haikuwa rahisi hivyo kufanya hivyo vitu vyote. Kuchukua tuzo sio rahisi. Umeona, kufanya kuingia, kupata management kama Rockstar kusimamia sio rahisi. Kuingia kwenye record label kubwa, major label ya Sony sio rahisi. Kwa hiyo kikubwa mimi namshukuru Mungu kwa sababu hivi vitu vyote nilikuwa navipigania na kwa support ya mashabiki ndio maana niko hapa.
Did you see it coming? Like uliona ingeweza kutokea?
Sijawahi kuwaza hata siku moja.
Yeah.
Yeah, nilikuwa tunafanya mziki kama passion na kitu ambacho nakipenda, kitu ambacho naona ndo ndoto yangu, ndo kitu ambacho nimechagua kukifanya, lakini sikuwa naona kama naweza siku moja nikawa kwenye record label kubwa kama Sony.
Wow, amazing. At the same time pia unajua ukiangalia mziki wa hip hop kuna notion, kuna mtazamo watu wanao kama vile yani ni ngumu kwa msanii wa hip hop kwenda kusainiwa kwenye lebo kubwa kama ya Sony, especially katika ukanda wetu kwa Africa. Kimbele mbele fresh tu cause rap artists ambao mara nyingi wanapata hizo deals kubwa and stuff like that.
Yeah.
Lakini kwa East Africa, Africa, Bongo, unaenda wewe ndo una ink, unadondoka wino tena South Africa, man. Kuna kuwa na huo mtazamo kama vile msanii wa hip hop hawezi kwenda katika hizo hatua. Kwako ulikuwa unajiamini nini kwamba ipo siku utatoboa tu na haukuwahi kubadili mtazamo?
Mimi kwa upande wangu mimi sijawahi kuhisi kama kuna kitu hakiwezekani kwenye vitu ambavyo navifanya. Umeona? Yaani nilikuwa naamini kila kitu kinawezekana, lakini nilikuwa najua sio kwa urahisi.
Yeah.
Kwa hiyo kiukweli kabisa ni sio kitu rahisi yani kwa rapper wa Kitanzania kwenda kufanya kazi na unajua watu wa nje huko ambao wameshafanya kazi, kumbuka, na wasanii wakubwa sana.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo kuna kitu ina maana wameona inside me, na mi naona ni opportunity kubwa sana, sio tu kwangu, lakini pia kwa game ya hip hop ya Bongo, kwa sababu kama wameanza hivyo watakuja baadaye wataangalia na watu wengine, naamini. Yeah.
Actually maisha yamebadilika kwa kiasi gani baada ya kuweza kusign deals kubwa kama hizo makazi? Sababu tunaona right now shingoni hapo vitu OG, hatuvai tena vitu ambavyo mtu akipita na ndimu unaogopa. Kimaisha tunajua kimziki wise utafika pale. Kimaisha ya kawaida ya Young Lunya right now.
Mimi nafikiri maisha yangu yapo vile vile, lakini unajua ukishakuwa kwenye record label kubwa actually lazima kuna vitu vitabadilika, umeona? Lakini ni taratibu taratibu, kwa sababu Unyamwezi nimeanza kitambo. Kabla, umeona, kabla sijakutana na hizo record label, lakini kwa Unyamwezi tayari, umeona.
I like that. I like that.
Kwa hiyo vitu vitavyokuja kubadilika, nafikiri mimi naangalia kimziki zaidi. Mimi naamini watapeleka mziki wangu mbali sana. Mpaka hapa ninavyokuambia vitu vingi ipo kwenye playlist zaidi ya 8
Yeah.
International.
kwenye international, kwenye iTunes peke yake.
Yeah.
Playlist zaidi ya 8.
Not a joke.
Damn.
Yeah, so kitu kidogo kabisa, na ndo mara yangu ya kwanza sijawahi kujiona kwenye playlist yoyote.
Na hii ndo first time. Yeah.
Yeah, kwa hiyo unaweza ukajua kwamba jinsi gani jamaa wanafanya kazi.
Na kwenye Spotify pia niliona umeingia kwenye New Music
Okay.
Yeah.
Friday as well.
Yeah, ndio. New Music Friday pia ni kitu ambacho mimi nilikuwa naona tu.
Yeah.
Lakini sasa hivi naweza kuwa kwenye playlist kubwa kama hizo, kwa hiyo yeah.
Kizazi sana.
Unasema hii ni mara yako ya kwanza, haikuwahi kutokea before kwenye muziki wako.
Yeah.
So watu wanaanza kuona like okay, Lunya baada ya hapo naona sasa kama anaanza kutunishia misuli kwa sababu kuna caption unasema eti wanasema hip hop hailipi. Nah, you have to do it right. Si ndio eh? I'm taking bongo hip hop to the, well, sijui unanielewa, to the next level.
Next level, yeah.
Na ukiniambia hip hop hailipi, watu wanarudi kule kule. Madi alishawahi kuimba hip hop hailipi. So watu wana connect like okay, Lunya saizi kaanza kutuvimbia, naona kwamba okay, yes, mko mnasema hip hop hailipi, hip hop hailipi, basi mimi naipeleka hii hip hop kwenye nafasi nyingine.
Yeah, umeona? Kwa sababu ya kazi ambayo nimeifanya imenipelekea nimeipata watu wa kunisimamia ambao wana push sana. Kwa hiyo ukisema hip hop hailipi tena, kwa sio sentence
Nzuri kwa upande wangu mimi, kwa sababu tayari unaweza ukaona naanza kuuza kimataifa, naanza kuuza kwenye iTunes, naanza kuuza kwenye Spotify, umeona, na watu wanapush. Kwa hiyo kivyovyote mpunga utaingia tu. Kwa hiyo
So hiyo ilikuwa inaonekana ni ngoma ambayo ilileta utata way back kipindi hicho kwa wanaofanya hip hop.
yeah, unajua kipindi hicho kiukweli,
Why Lunya anakuja anaileta mpaka sasa hivi anaiconnect?
no, unajua kipindi hicho alichoimba Madee hip hop haiuzi, ni kipindi ambacho kweli hip hop ilikuwa ngumu kuiuza, lakini sasa hivi mambo yamebadilika. Mtu yoyote anaweza kauza hip hop yake, so mimi tu. Rapture anauza hip hop yake, Country anauza hip hop yake, Stamina anauza hip hop yake. Sasa hivi ni tofauti na zamani. Sasa hivi hip hop inauza.
So hiyo ni kama idea kwa Madi kwamba wewe bro unaweza ukarudi studio ukasema sasa hivi kwamba hip hop sasa hivi inalipa, au unaweza ukafanya hiyo freestyle
Madee mwenyewe anaendesha magari, Madee mwenyewe anaendesha magari makali sana kwa sababu ya hip hop. Kwa hiyo yeah,
kwa sasa hivi. Yeah, anasema ndio maana aliswitch, ndio maana akaamua kuhamia upande mwingine.
hamna, ni hip hop.
By the way, congratulations man, unafanya vizuri sana, unafanya vizuri sana sana.
Thank you so much. Thank you so
All the best bro, all the best.
Kizazi. Naomba nikurudishe kwenye freestyle session 4. Somehow somewhere ni kama umemchana hivi Whozu pale ulisema walidhani inayofuata ni taaribu. Kila session ni ya moto waga sikosei. Whozu ndo anayekula tunda la dhabibu. Kama pia umemention tunda fulani hapa. Lakini too much money ni za Freddy Vunja Bei. Kwa hiyo Whozu anakula tunda la dhabibu kwa hela za too much money za Freddy Vunja Bei.
Hiyo watu wanaitaga metaphor. Hapo nilichokuwa nimemaanisha kwamba Whozu ndo anakula tunda la zabibu. Yaani ni sijui nikueleze.
Ndo nielezee hivyo hivyo.
Lakini ni kitu ambacho kinahitaji ukichanganue kidogo.
Ndo mchanganuo.
Whozu ndo anakula tunda la zabibu, lakini too much money the Freddy Vunja Bei. Yaani kwamba Whozu na Freddy ni ndugu. Lakini na Freddy ndo ana hela, lakini anayekula tunda Whozu.
Whozu.
Kwa hiyo Whozu naye anakula kwa hela za Freddy Vunja Bei.
Hapana, yeye anakula tunda tu japo yeah.
Kwa hapo ina maana Vunja Bei alikuwa na oya bro. Yaani wewe una hela lakini watoto wazuri wanaliwa na kwa hiyo ilikuwa ni kwa Vunja Bei sasa, sio kwa Whozu.
Watoto wazuri wanaliwa na Wanyamwezi.
Au wote wawili imewapiga.
Hamna, yani hiyo maana yake huyu ana kibunda, huyu hana kibunda ila ana demu mzuri. Sasa chagua moja, wewe na demu mkali au wewe na hela.
Oh yeah.
Hey.
Kizazi sana.
Hela kwanza.
So tunaenda kuleta sasa hivi hizi ma lyrics. Nimeanza na hiyo hapo line kwa sababu nataka nione uandishi wa rappers wengine kibao. So hapa kama kawaida kwenye Big Sunday Live tunakuwa tuna red lyrics. Kuna lines za ngoma hapa kibao tu za wasanii. Utakuwa unasoma then utatuambia 1 ya 10 unaipa ngapi. Kuna uandishi humo umezingatiwa, hayo ma metaphor unayotuambia, wino umedondoka and stuff like that. So utasoma hiyo line then utatuambia ni ngoma gani kutoka kwa msanii gani unaipa ngapi 1 mpaka 10.
Mapenzi yamekuwa filamu, masista dua na akti, usiwaamini wakitabasamu utaachwa loli na umpati. Mashindano yanapotosha, alafu washindi wanapangwa kama asemavyo Ngosha kuwa hizi ndo propaganda. Yankila Ngosha.
Unaipa ngapi?
Mashairi mazuri, mimi 9 10.
Oh yeah?
Yeah.
Kizazi. On to the next one. Weka tu hapo pembeni.
Young Lunya, Young Killer, Young Dee.
Weka tu hapo pembeni. Let's go.
RIP Godzilla, RIP Young Killer, alale pema Stamina, leo niko na hasira. Mwanangu Country Boy tu, wengine nawaona maboya tu. Labda Lunya, Rapture na Moni, Young Dee brother. Mimi namkubali sana Young Dee.
9
Yaani kawaida tunamkubaliki sana kwa sababu Young Dee alikuwaga ananitafuta zamani sana kipindi alivyonisikiaga kipindi kirefu sana, kipindi hicho wanafanya mtu che na country. Na alikuwa ni mtu ambaye ananipigia, ananihimiza, ni brother ambaye anapenda kuona madogo wana shine, yani yeye hana noma kuona watu wana shine. Young Dee, hii mistari 9 10.
10.
Yeah.
Oh yeah.
Lazima si umepewa shavu.
On to the next one.
Kwenye rap mi mwenye nyumba, wapangaji leteni kodi. I'm stress password so naifungua dashboard. So hawa mpaka rap, so hawa mapaka rapa hawawezi niweza panya road. Mnawapa ukubwa kwenye udogo wa fikra. They got flow ila tatizo hawajui kuandika. Iko wazi na huo ndio ukweli usiojificha. Ukimtoa Roma na Fidi hakuna rapper wa kunitisha. Stamina Mr. Bonaventure. Ukimtoa Roma na Fidi hakuna rapper wa kunitisha.
Hiyo ndio iliyokuumiza.
Ndio mchanganya hiyo.
Okay. Kwa sababu pia watu waliowataja hapo pia ni wakali.
Yeah.
Roma ni mkali sana, ni kweli kabisa. Fidi ni mkali sana. Lakini mimi sijaambiwa ni natakuwa ni toy too late mistari.
Yeah, totally.
Yeah, correct the remix.
Mistari ni mizuri, 7 ya 10.
7 ya 10.
Yeah.
All right, let go.
Watoto wanajijua kama siku hizi wanazingua. So na wabless kwa verse ili wapone hayo marazi wanayougua. Wananijua mimi ni mbishi tangu mtoto mpaka nimekuwa, mitaa imesema kuwa mimi ndo mkuu wa majeshi. Nyandutozi till I die.
Yeah.
9 ya 10.
Oh yeah.
Yeah.
Cool. Let go.
Mkitaja watoto wenu wa trap msitaje jina langu. Maybe best rapper of all time ndo mtaje jina langu. Wanasema mimi naongea nikilewa nikivuta kaya nyuma ya kuta za choo, sasa mchizi na chimba dawa. 10 ya 10 moni. Central Zone my life.
Oh yeah.
Mwanae kabisa Swaiba.
I like that.
Wageni new school mlifikaje? Au ndio mliongea na mwalimu mkuu? Funguka tu mwamba nisharuhusu. Usiwe muoga, mimi sio kauzu. Jiangalie kilirikali umefuzu, sio unajiita mbuzi una hata mzuzu.
Hey, hapo sasa.
Marapa wanapenda kujiita magoti tu. Mexico Tezi, yes bana freestyle.
Yeah.
Okay. Hii ni tailate 5 ya 10 kwa sababu mimi pia nilifanya freestyle ya Yes Bana na nilifanya vizuri zaidi yake. Kwa hiyo yeah.
Ala.
Oh yeah.
Wengine wanabweka bweka kumbe mikwara mbuzi. Listen up, kaa kwenye laini yako bwana. Tafadhali hebu hebu usije wengu wengu ukaniaktia uvengu vengu na wenzako mnataniana mkaleteane ukingwendu. Darasa hands up. Darasa. Wengine wanabweka bweka kumbe mikwara. Ah, okay. Darasa 8 ya 10.
Mbona umetafakari sana hiyo before we go on to the next one?
Nimeona mbuzi hapo tena nikasema imekuwaje? Ah, lakini kumbe ni mstari tu mwingine. Haujanihusu. Darasa is my brother, unajua tumetoka mtaa mmoja Kiwalani.
Oh yeah.
Oh yeah.
Yeah. Ubongo wangu heavy weight kwenye ramani sipotei, kile msichoweza push ndio na push every day. Badman kwenye way na wabana kila day, nazima vijiji na miji yote, Chimbizi on air. Chimbizi kababa ye. Hii nilishaipaga 4 hii zamani tu.
Oh yeah.
Hii 4 ya 10 siku zote naijai kupanda late.
Na kwa nini haiwezi kupanda?
Oh yeah. All right. Last one here hapa.
Pakua magoma bila stack double double. Nashangaa mtoto Nandi kusema nenga kivuruge. Nimekuwa baba nao, nimekuwa baba lao. Siku hizi nachukiwa mpaka na waganga wao.
Ganga wow.
Billnass funga geti 9 ya 10.
Oh yeah.
Ah.
Yeah.
Si hudi.
Kizazi sana. Hatari sana. Unazingatia vitu gani kwenye uandishi real quick?
Mimi naangalia, unajua kwa nini Chimbizi nimempa 4 hapo?
Ndio tuambie sasa kwa nini.
Unamtafuta.
Hapo haiwezi kupanda.
Ubongo wangu heavyweight. Hey. Kwenye ramani sipotei. Yani hata huyu anaweza kaandika. Lakini ukiangalia kitu kama pakua mangoma bila stack double double, nashangaa mtoto Nandi kusema nenga kivuruge. Nimekuwa baba nao, nimekuwa baba lao, siku hizi nachukiwa mpaka na waganga wao. Yani unaona kabisa mtu ametumia muda wake wa kufikiria kuandika mashairi.
Oh yeah.
Kwa huyo umempa hiyo ya kufikiria nini?
Sio, umeelewa? Ipi?
Hiyo 4.
Nne si ya freestyle tu.
Kwa kifupi wewe Chin Bees umkubali.
Amna, anatengeneza mziki mzuri lakini kwenye mashairi si
Hujamweka kwenye level zako.
yani sijamweka kwenye hiyo level ya watu wengine.
Sehemu ya kukutisha labda.
Hapana.
Oh yeah.
Kwa hujawahi kukubali kwamba yeyote Chin Bees.
Amna, anazikubali hata hiyo ngoma naikubali, lakini napenda tu vibe yake, sio
Sio
You love the vibe.
mashairi.
mashairi.
All right, cool. So tunaenda kwenye picture challenge right now na Young Lunya or the Big Sunday Live, au sio? Let's go. Itabidi tutazame hapo big screen, alafu tupige story. Chagua moja, si ndio bana? Quick Rocka, Petty Money. Nani amebadilisha maisha yako kwenye muziki?
Sasa hapo kuna
Choose one.
Una choose one tu.
vitu viwili tofauti sawa, lakini sasa hapo kuna nyakati mbili tofauti. Quick Rocka ndo mtu wa kwanza mimi kuwa signed na yeye, Na Petimane ni mtu baadaye ambaye nimekuja kufanya naye kazi. Umeona? Wote ni watu muhimu kwangu. Umeona? Kwa hiyo labda swali linasemaje?
Sasa hapo leo kwenye mitihani inabidi umchague mmoja.
Hapo kuchagua nini?
Nani alibadilisha maisha yako ya muziki? Kila mtu ana mchango kwenye, lakini kuna yule ambaye ndo
Wote. Yeah.
Tusu.
sasa tusu ile hapa.
Naweza nikampa Quick Rocka kwa sababu nilikuwa nimetumia studio yake miaka yote hiyo kufanya hiyo kazi za muziki. Hata hizi ngoma unaziona unazisikia zote sasa hivi.
Yeah.
Siku zote mimi huwaga na rekodi kwa Quick. Kwa hiyo
Wow.
I like that.
yeah, Quick.
All right, cool. On to the next one. Let's go. Irene Uwoya, Baby Mia. Nani ulimpenda sana?
Una mchuzi mmoja tu hapo.
No way, yeah. Yes.
Nani mshikaji wako mpaka leo?
No, yeye lazima iende hapo.
Sasa hiyo ndeje?
Lazima iende na mmoja kati ya hao.
Yaani swali linasemaje kati ya hizo picha mbili?
Yupi ulimpenda zaidi kati yao?
Kwa mimi sikuwahi kuwa na mahusiano na mtu yoyote kati yao.
Hatujasema mahusiano. Kwani mimi unipendi? Ray umpendi?
Hata sura yako inaeleza.
Tatizo mnavyoweka swali lenu ndo nashindwa kuelewa. Mnataka nichague kitu gani?
Basi ikitokea unatakiwa utoke na mmoja kati yao, utatoka na yupi?
Irene Uwoya.
Si ndio?
Oh yeah. On to the next one. Let's go. Rapture Maarifa. Ni rapa gani unamkubali? New generation.
Rapture easy.
Oh yeah.
Yeah.
On to the next one. Let's go. Drizzy Drake, Kanye West. Kolabo gani utatamani uifanye kati yao?
Drizzy Drake.
Drizzy Drake.
Yeah.
All right, cool. On to the next one. Let's go. Conboi Salmin Swags. Nani ni mwanao mpaka leo?
Wote washikaji zangu.
Mmoja ambaye ni mwanao sana.
Salmini.
Oh yeah.
Yeah.
I like that. So hip hop, man. On to the next one. Let's go. BMW, Mercedes Benz. Gari gani unaikubali?
Benz.
Oh yeah. On to the next one. Let's go. Moko pamoja na Rostam. Kundi lipi la hip hop unalikubali sana?
Mbona swali rahisi sana kwangu.
Ambalo ni
Hata watu wanaweza kujibu.
Hodi tena.
mwanao.
Yani hapo, yani there is no way.
Mwanao.
There is no way yani naweza
Unawapa wanao.
Country Wizzy.
and there is no way.
Mimi nadhani
Moni, we.
There is no way.
na hiyo picha challenge pia ingeweka huku kuna Country Wizzy, huku kuna Moni Centrozone. Unaondoka na yupi kati yao?
Yani country.
Hapa kuna
Country.
Liko wazi hilo.
All right.
Iko wazi, yani vitu viko wazi sana.
On to the next one, let's go. Ausa Bana Dogo Janja na Young Dee Dar es Salaam. Nani unamkubali kwenye uandishi?
Wote wawili mimi napenda waandishi wao.
No, yani yule ambaye like ukikaa kama ulivyosema unaona huyu kweli anatumiza.
Wote wana hicho kitu ambacho mimi nakiona, lakini saa Young Dee naweza nikampa hapa kwa sababu nimeanza kumsikia muda mrefu, amekuwa akini-inspire hata mimi kabla sijasikia watu wengine.
Oh yeah, I like that. So hip hop. On to the next one, let's go. Bana, huku kuna piece ya Kichina na kule kuna piece ya Kihindi. Unaweza ukadate na piece ipi? Unaongea kwanya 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 na mwingine aone na na na.
Chanda te.
Anje bai. Oh, ha.
Dai bwana. Sio vitu vyangu lakini ikitokea
Ikitokea sasa. Kudate na piece ya Kichina, muongee Kichina au piece ya Kihindi mwe mnaongea Kihindi, unapikiwa pilipili nyingi sana.
eti sio vitu, utatuambia vitu vyako vikoje pia.
Kule unapikiwa pilipili, huku unakula kwa vijiti.
bora pisi ya Kichina bwana, tutakuwa tunaenda enda Hong Kong kidogo.
Oh yeah.
Angalia fursa.
Cool.
Utakuja kutuambia vitu vyako ni vipi tukimaliza picture challenge.
On to the next one, let's go. Singeli, Taarab. Ikitokea kufanya kolabo kati ya aina hizo hapo mbili za muziki, utafanya kolabo ya Singeli au ya Taarab?
Singeli.
Oh yeah?
Yeah.
You go for it. Kizazi sana. So that's it kwenye picture challenge na Young Lunya right here.
Lunya, vitu vyako ni vipi? Umesema katika Wachina na Wahindi sio vitu vyako. Wewe vitu vyako viko vipi? Sifa tatu za vitu vyako.
Wewe unajua Wachina na Wahindi hawana nini?
Ndio, wewe kwa vitu vyako ni vyenye nanilia. Nyama nyama nyingi.
Nyama.
Yeah.
Nimeelewa kwa nini ulichagua ili ni uoe. Sawa.
Kizazi sana. So guys, I hope mmeenjoy sana show kali la kijanja kutoka kwa mbuzi right here, Young Lunya.
Yeah.
Eh bana, ongea na wanao kama kuna chochote kinataka kupiga nao ma story right now real quick.
Mimi nashukuru sana kwa support ambayo mnanipatia siku zote, na naamini nisingefika hapa. Hata hiyo imani ambayo imewapata hizo record label ambazo nafanya nazo kazi imetokana na watu ambao wanaona wananishabikia.
Sio tu nguvu zangu peke yangu. Kwa hiyo nawashukuru sana, na kuna kazi nyingi nzuri zinakuja, vitu vingi imetoka, ina siku 6 na ipo kwenye platform zote za muziki, YouTube, Boomplay, I mean iTunes, Spotify, etc.
Yeah. All over, man.
Na yeah, all over. Na pia albamu yangu Mbuzi inakuja, nitakuja nitangaze tarehe soon.
Yeah.
Asanteni sana.
Big Sunday Live.
Na hii ndio surprise ambayo umeipata leo kwenye Big Sunday Live. Until next week, good night guys. Signing out, mimi the MVP, half man, half amazing, Lil Omi, the king of interviews, TZ Most Wanted. Nilikuwa niko na yule girl with Morento right there.
I'm a get
Ray Mshana aka the Young King Siku hizo naniita Deleke ti mtoto Masaki basi wabongo na mambo na mbwembwe.
You already know.
You already know, man.
You already know. Shout out to DJ Wellbeing International right there and everybody.
Ganzi.
By the way, big up to yourself guys. Mmeleta vibe sana, mmepoa sana, kinyamwezi sana. Until next week, au sio?
Oh yes.
Shout out to all the camera crews out there. Baba Naya, I see you and everybody else. Awabe kama kawa, Nico Dem, and who else, man? Chobi Dar es Salaam, CB Sniper, Turi Thomas, aka Nasib, and everybody out there, man.
Big Sunday Live.